Nikimuuliza Dokta, hivi wangapi wanajua hiyo pepa yako? Hata uwepo tu. Wangapi? Na bahati mbaya amezungumzia sana, akaelekea kwenye mrengo wa chama. Bahati mbaya Dr. Slaa hana chama. Kwa wale ambao hamjui, naomba niweke clear. Dr. Slaa hana chama tangu tarehe 1 Septemba 2015 nilipojiuzulu katibu mkuu wa Chadema. Mimi siko chama chochote, lakini na niliweka wazi siku ile katika masuala ya taifa, mimi bado Mtanzania na nitatoa sauti na kauli yangu katika masuala yanayohusu taifa langu, na nitafanya hivyo bila uoga wowote, kwa sababu taifa ni letu sote. Lazima. Mheshimiwa Profesa, tuna challenge kubwa sana. Dunia ya leo, vyuo vikuu viwe chemchemi ya machapisho, chemchemi ya kuwaelimisha na kuwaunganisha Watanzania. Challenge ya nchi kumeguka kwa kukosa unifying factors. Unifying factor moja ni source of reliable information. Ukikosa reliable information inayo trickle down, ni rahisi sana taifa kumeguka, kwa sababu kila mmoja anapata information kwa namna ambayo inamfikia, na zingine za upotoshaji, zingine za makusudi, zingine ni upotoshaji tu kwa bahati mbaya. Lakini kama tunapata wataalamu na vijana wetu ambao akili bado inachaji vizuri, wanafanya utafiti, zikatoka documents zikaingia kwenye mtandao, badala ya kusoma zile taarifa za ovyo, tutasoma taarifa zenye manufaa kwa taifa. Anatoa challenge.